دخيرا. هيا جيبوا واتركوا التأخيرا، هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. الله أكبر من جميع همومنا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في كتابه وأن المساجد لله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, sifa zote njema ni zake yeye Allahu jalla jalalu, Allah ambaye amesema ndani ya kitabu chake kitakatifu, hakikatan misikiti ni misikiti ni mali yake yeye Allahu jalla jalalu. Leo alhamdulillah rabbil alamin, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2023, sawa sawa na tarehe 3 kwa tarehe 4 Rabiul Akhir katika mwaka 1445, Jumuiyatul Firdausi chini ya mwenyekiti wake na naibu mwenyekiti Sheikh Rashid Rawahi, alhamdulillah rabbil alamin, wamepata leo kunituma hapa katika jiji la Tanga kwa ajili ya kufikisha kile ambacho Allahu jalla jalalu amekiamrisha ndani ya Qur'ani, kuwa tukumbushane, na hakuna kitu kilichokuwa bora kabisa kama kuamrishana mema na kukatazana yaliokuwa maovu. Alhamdulillah, wao wanasimamia katika ujenzi wa msikiti. Leo alhamdulillah nipo hapa Makorora Masjidul Huda, msikiti ambao umejengwa na kusimamiwa na Jumuiyatul Firdaus. Allah mtukufu awabariki kwa kazi hii nzuri kabisa. Lakini hawakuona hivi hivi wala hawakuacha hivi hivi, wakasema haiwezekani tukajenga msikiti na tukaacha harakati zisiendelee. Wakanituma mimi kijana wao kuja hapa hii leo kwa ajili ya kufanya muhadhara. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah mtukufu awalipe kheri. Wao wamesimamia ujenzi wa msikiti na bado wanasimamia harakati hizi za dini, na nipo na msimamizi wa Jumuiyatul Firdausi hapa katika jiji la Tanga, Sheikh Waziri, Allah mtukufu amhifadhi kwa jitihada zake kwa kupigana ili kusimamisha nyumba zake yeye Allahu jalla jalalu. Naam, ni kijana wenu Ammar Arrawahi kutoka hapa jijini Tanga, Jumuiyatul Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allama al-insana ma lam ya'lam. Allahu jalla jalaluhu amemfundisha binadamu asiyoyajua. Sote tulizaliwa hakuna ambayo tulikuwa tunayafahamu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu, kwa baraka za Mwenyezi Mungu akatufundisha yale ambayo tusiyoyajua. Ni yapi tusiyoyajua ambayo nimeleta? Ni teknolojia ambayo hii teknolojia ndiyo imezalisha hii mitandao ya kijamii ambayo tuko nayo sasa hivi. Tutambue ya kuwa dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo imetilia mkazo swala zima la kusoma, kwa sababu yote haya hayaji isipokuwa ni kwa kusoma. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndani ya Qur'an akasema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Ikawa ndio amri ya kwanza katika Uislamu, sisi tusome, tupambanie elimu. Ndio maana hatukuambiwa tusome nini, kila chenye kheri na wewe soma, usikiache. Man arada dunya fa alayhi bil ilm, mwenye kutaka dunia afanye nini? Ashikamane na elimu. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm, na mwenye kutaka akhira basi ashikamane na elimu. Kwa hiyo elimu
يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.